Trizah hayuko normal na hawezi admit hayuko normal because niambie, mtu ambaye ako normal, mwanamke ambaye ako normal anaweza toka kwa boma yake aende aache watoto? Nikawa for example, upate watoto wako wakichomekea, mnataka kuchomekea kwa kanisa, kwanza utapotea wewe peke yako ama kwanza utatoa watoto? Just try and think about that. Alafu utakuja kuniambia hey, Trizah sijui ako hivi. Saa zingine watu huanga wana misread watu na hataki kuambiwa hivyo. Trizah hataki kuambiwa ako wrong, na each and every particular moment unaona anataka kuambia ako sane, ako right, ako sijui nini. Watu wanampotosha, watu wanampotosha. Hakuna mwanamke normal anaweza wacha watoto nyuma. Tena unaenda unakuliwa huko na wazungu, unataka tuongee story gani? Mavideo tu unafanya hapo, alafu aka kademu ni kachokozi. Umesikia zile mabullets kamekuwa kakirushia Karangu indirect, kama zile za "Talk in English, I can't, I can't." Sasa hizo ni gani? Wadau, I think we have a very long way to go. Hata kama ni content, ai, imekataa, hii imekataa, kanataka kudrag Karangu into mud kabisa. Alafu sasa si Trizah uchange mienendo yako jamani, ye hataki kuchange, anataka kutumia ile factor. Alafu sasa ukiangalia hata kwa comment section watu washaanza kufunguka macho, wanaona ai, hii ni criminal, hatuta defend criminal tena, hatuta defend criminal. Angalia kwa comment section, zile comments ziko hapo, hata kama una help sema ni haters, kwani kila mtu amegeuka all of a sudden amekuwa hater? Maybe kuna kitu unafanya ambao hufanyi poa, kuna kitu saa hii unafanya yenye hata haifai, but si tukikuja kukwambia Trizah hapo umefanya wrong way, sijui nini, anasema mmenionea, mnataka kunipiga, sijui my life, my what, my what. Ai,
Wadau, ni kama hii drama ya Trizah mamake Muraya na Karangu Muraya haikuji kuisha because Trizah hako ready kuachilia hii drama.
mtu professional anajua yeye ni malaya, kazi yake ni kuzururisha tu suruali kutoka place moja hadi nyingine. Eh? Anajua kuna boma mbili, huyu mwingine hii side nyingine anazunguka kwa maklabu akifanyiwa waxing, akionyeshwa na dem mwingine venye ataendelea kucheat na kuleta drama nyingi hapa online. Hao wote wote ni wahuni, hakuna mtu innocent kwa kati yao wote wawili. The two turban guys ni criminal, huyo dem na huyo chali wote ni macriminal.
Hii ni baada ya kuitisha watoto kwa fujo. And yule jamaa ameongea hapo before me, ameweza kunifurahisha, ame raise a very good question. Hata sisi nataka tujiulize, mwanamke ambaye ako normal anaweza wacha watoto wake ajiprioritize, aende kukula raha Mombasa, aende kutembea na wazungu, sijui aende kufanya biashara gani? Niambieni, ni huyo mwanamke mgani normal ataacha watoto wake wote aende akakule raha? Alafu anasema bwana yake si mtu mzuri hata kidogo. Alianzia na kusema Karangu is not a good father. So a person who is not a good father, unaweza mwachia watoto na akae na watoto miezi 2? Is that really making sense? Mtu ambaye unatuambia ni mnyama kabisa huyu, huyu alikuwa anataka hata nikufe, huyo ni yeye uko ready kumwachia watoto? Kulingana na Karangu, this is not the first time yenye Trizah ashai pack bag zake akaacha watoto na akaenda. Before kuja kutuhubiria mambo ya dini ya Wakorino, dini ya Wakorino hapa, this is not the first time. Naye according to Trizah anasema hivi, this is not the first time Karangu amecheat. But wadau, nataka mniambie what is the meaning of cheating? Because mimi sijakuja kuielewa kabisa. Because si Karangu amepeleka ruracio hata kwa huyu second wife. Najua amepeleka ruracio, hiyo tunaweza ita cheating. Kuna mambo 1 2 1 2 hapa hai make sense kwa wote wawili. Tuseme tu venye huyo mtu amesema, wote ni wahuni, wote ni criminals.
Hakuna mtu innocent in this particular relationship. Mtu asijifanye Alafu niulize, unaweza kuwa na amani gani ukiwa umeacha watoto wako na mtu ambaye unatuambia he is a devil? Wewe unaweza acha watoto wako na shetani? Wewe unaweza acha watoto wako na shetani ukijua ni shetani nimeachia? Kumaanisha kuwa hata wewe unatudanganya very big, unatudanganya sana, alafu unatumia hii opportunity kujitengenezea ukiharibia mwingine. Alafu jambo lingine nimekuja kugundua, Trizah ni kama atasimama ama ataachana na Karangu, ile moment ataona Karangu ameisha kabisa, ameisha kabisa. Hivyo ndivyo mimi nimeona, because Karangu haongei. Wakati Trizah ameangalia hivi akaona, hey, mbona Karangu haongelei story yangu? Mbona harushi hata zile, walisemanga hata ng'ombe ikikufa huanga inarusha rusha miguu juu. Hii ni kama haikufi, eh? Hairushi miguu, hairushi mateke. Na Trizah anataka hiyo drama sana, ndio maana anajaribu in each and every way kuleta drama. Anataka kuona kaa Karangu atasema. Najua saa hii alikuwa ameanza ile story ya Karangu ni yeye alikuwa amehack account yangu, sijui nini, mambo mingi sana. Tuliletewa chai mingi, Karangu venye anaharibu, anajaribu kuharibu hizo pages, sijui amelipa content creators waende sijui aharibie story ya Trizah. Story zilikuwa nyingi tukianzia, lakini kama zinaenda zikineutralize, watu wanaenda wanaona hapa ni upuzi. Eh? Hapa unaenda mahali fulani unaona by the way mtu mwenye tulikuwa tuna deal na yeye hapa si mwelevu, kuna kauelevu fulani anakosa. Kuna hiyo ka sharpness, eh? Anaenda akikosa. Acha nikuambie hivi Trizah, maybe hujawahi ambiwa hivi. We love the work that you are doing. We definitely are happy for you. But drama nyingi saa hii, si ushasaidiwa venye ulikuwa unataka kusaidiwa. Drama nyingi ni za nini? Si zitoe. Enda ufanye kazi, create content, lakini usi create content na kudestroy life za watu wengine. That is where we draw the line. Wanadaa hivi ndivyo huanga tunatumiwa na wanasiasa kupigana vita ambazo si zetu. Yaani unaingishwa kwa matope, unatumiwa vibaya kwa kitu hata haikuhusu kabisa. Na ukiangalia vizuri unaona, by the way you are not doing right, but unaendelea tu, mnafuatana hivi kama kondoo tu. Mi sitapigana hiyo vita mna. Yaani propaganda ambazo zimejaa huku social media, sijui hata tuanzie na gani. Nimeona post nyingi hapa. Kuna mtu ameandika hapa, nonsense. She was a good wife, a housewife, before betrayal by her first love brought out all this fury. Why is it that you talk of Karangu Muraya having another woman, a second wife, as if it is something good, yet Trizah Mamake Muraya being with Wazungu is a bad thing? Where were you to write this particular long script of pity that Trizah was crying herself to sleep while her husband was busy having sex escapades and with the so-called second wife? Kwanza, is she even his legal wife? Ama ni ntinyi wanaume mnalembesha umalaya online na hiyo jina. Karangu started this game of betrayal. Trizah is just serving him with the game better. Nonsense. That man should stop playing victim, 'cause Trizah is the victim here. I don't know how true is that particular whole statement. I don't know. I don't know. Nimesoma tu venye tu imeandikwa. I don't mind dating a... That's bad. That's bad. Zingine wadau niliwaambia tu tunaruka tu. Hakuna haja. Kuna zenye unaangalia hivi unasema hii turuke haraka faster. Unakumbukanga this particular night This dramatic night. Hii wanga inanibamba.
Naam. Kwangu na nilihama kwangu nikaenda kwangu. Na
Nilihama kwangu nikaenda.
tukaongea na yeye na nikapata huo wakati na bado ni mimi tu nilikuwa nasimamia kila kitu, si ni ukweli? Naam. Nikapata huo wakati amekusanya pesa.
Siku anataka turudi kwa hiyo discussion, but tukiongelea hii story lazima tucheze hiyo TBT video. Juu kuna mambo ilisemekananga hapa, hata mimi nilionanga tulichezwa.
Rĩu Karangu Muraya nĩarĩkĩtie kwaria thutha wa ndeto irokire gũtrend kĩroko kĩa ũmũthĩ, a leaked audio which is alleged to be of Carol Kim akiuga ũrĩa ena itanya rĩa gũthama gũkũ bũrũri-inĩ athiĩ bũrũri wa USA, kũrĩa aingĩ matigirwo makiuga rĩu could she be intending to leave Karangu Muraya na Akenya.
Na kwani hiyo audio kila mtu anasema ilisikika, ilisikika, ilisikika. Na hakuna mtu anatuletea hiyo audio. Samuoni hata nyinyi kama mnatucheza nyinyi mabloggers. Bloggers mnatumika vibaya. Mnashinda hapa mkituambia, hey, kuna that particular audio ya Carol Kim sijui blah blah blah, a lot of things. But ukiingia deep on this particular story, hakuna audio iko hapo. Ni clickbait. Clickbait tupu.
Ndatũraga Gĩkomba ngĩetha fitting. Ndathiaga kũmwethera cati fitting na mĩbuto na andũ mũthuri wakwa EIA na andũ nyũmba nĩ ndatũraga ndĩhaga nginya harĩa oneire wĩra. Na nĩ niĩ mũmwetheri wĩra ũcio arutaga kwa Njohi. Niĩ nĩ niĩ mũmwetheri, no harĩa atongire atongire wiki na akĩhaimba kĩrathi. Niĩ nginya gwĩthamba ndiahotaga. Niĩ nginya kwĩhingĩra nyũmba ndiendaga nginya kuona riũa nĩ stress. Kuma hau ndambirie kũgũaga ngatwarwo Kenyatta. Ndambirie kũgũaga ngekora Kenyatta, ngageria gwĩkwo counseling.
Hizo ni drama.
Mĩrĩ ko ndwaririe warĩ wa kwĩyũraga, Mĩrĩ warĩ wa kwĩyũraga ko ndwaririe.
Nĩ arekweyaria tondũ korwo mũtumia ũcio nĩ eyũragire rĩ, niĩ ona mũndũ ũraingĩrĩra eci ndingĩrũgama nake. Korwo mũtumia ũcio ũguo ekuoete mũkwa nĩ eyũragire rĩ, thaa ici rĩu andũ mangĩrambi kuga atĩrĩrĩ, andũ mangĩrambi kuga atĩrĩrĩ, mũrarĩ kũ mũmũteithie, ningĩ ateithio.
Karangũ kũruma andũ.
Mũkaruma cũkũra tondũ mũtire.
Wadau, najaribu kupotelea hizi stories za Kikuyu sana because my audience is not based on Kikuyu. My audience ni ile audience both wa Kikuyu na both wa nini hizi nini zingine wote, yani ni wa Kenya.
Kuna unajua Lady Jacqueline, si ni vizuri kuongea?
Ongea.
Kabisa. Nimesema mtu mwenye niliblock sababu alisema bibi yangu hajui kuvaa, ako hapa anaitwa Esther Baubach.
Oh, sawa, thank you. Thank you. Thank you.
So
Oh, nilikuwa nafikiria ni mimi.
Allah, hiyo wadau nyinyi mko mshajua. Mi in fact sikuwaijua. So Esther Baubach, kwani kumeendaje ukageuka sasa ukakuwa rafiki ya Trizah? Ni wewe unamuongelea mambo mazuri. Sijui tufanye hivi tuharibu hapa. Hao ndio advisors ambao Trizah ako nao jamani. Mamake Muraya. Hapo unaenda kuisha jamani. Kama hao ndio advisors uko nao na ni wao walikuwa wanakuchongoa. Wanasema hey, hujui kuvaa, sijui uko hivi na hivi. Na mbona mwenyewe mlikuwa mnasema ati ni Karo alikujanga akasema hiyo story? Ai, hata nyinyi mnajuanga kucho because Karangu amesema hivi and Esther has not talked about that particular case. Wadau, hii kesi ni kubwa kuliko venye tulikuwa na expect.
Haya, Karangu, mimi muniru.
usiseme ati wewe nilisema. Na Esther mwenyewe anajua akiongelelea hiyo topic.
Sorry. Haya, thank you. Hiyo mtafika kwa Esther, nataka kuongelelea yangu. Na mimi ningeongea Kikuyu ndio at least niweze kukuuliza vile ningetaka.
Hapana.
So Essie,
Nani?
Hapana.
sorry, there is an issue that is coming up. Tunakuomba tafadhali ukiweza mleta Trizah karibu na kamera tafadhali, karibu na mic tafadhali. Si lazima ufungue kamera, lakini tunataka Trizah.
Hata anasikia.
Before that, these are the people who are running behind Trizah's whatever you want to call it. Anaitwa Jane Movie Karemi. Anasema hivi, If I was Trizah, this is what I would do. First, this man is rich and we all need that particular money. I'll go back to that particular village in Katondo, nikae na ng'ombe na kuku na hizo nguruwe na mbuzi, build my life in that particular village, be friends with the villagers there. Also, I will not drop this man. I'll be there when he needs me. Let me leave him. Let him live with Caro though, but at the back of my mind, I know I'm just there physically, no feelings attached completely. Nichote pesa yake kabisa. Then, when the man at least expect it, live with no looking back. Thank you, so important. Sasa watu wakaweza kumreply wakasema, Trizah can't see advice vile kamechanganyikiwa. Jamani. Turudi pale juu. Back to the top.
Ako hapa tu karibu, lakini amesema haya, ako hapa.
Hapo sasa. Bora tu ako hapa karibu kwa sababu unajua nini?
Ako hapa. Ako hapa karibu na mimi.
This is the TikTok High Court of Kenya, but it's serving East Africa. But mashtaka Karangu anajaribu kutuliza mashtaka yake ni nini? Ni nini hukumu yake? I don't know whether that's the right Kiswahili.
Yes.
Yeah. He is trying to understand the issue. Unaelewa, Esi? And here we are very, very fair. We are 100% just. Hatuwezi mwacha hata yeye asisikizwe. So tafadhali kuwa ready na Esi pia awe kwa mic. Thank you so much.
Sorry, Triza. Triza.
Oh, sorry, Triza, I mean, I apologize, Esi.
Now, so go, Lady Jacqueline, if you can give her a go ahead to continue, she can.
Thank you. Yes, you can continue. I'll put you on the big screen. Endelea.
Huko ndiko drama ilianzia wadau. Najua hii part sijawahi waekea, but ni zile part tulikuwa tumekatakata naweka kando. Saa hii ndio tumefikiria by the way, wacha nicheze hapa, maybe kuna kakitu iliongelewa important. But at that particular moment mimi sikuwa idhania hata ilikuwa important. Ngoja tusikie venye hii discussion ilianzia.
Then mimi kitu yenye ningetaka kuambia Karangu. Karangu, jambo la kwanza mimi sijakunyang'anya, hakuna TikToker yeyote amekunyang'anya bibi yako. Karangu, unajua nimekujua zaidi ya hiyo miaka 13 yenye umeoa Trizah. Karangu, I think I'm the first person mwenye anajua shida za huko sana. 'Cause wewe tushawahi ongea, Trizah tushawahi ongea, na kuna wakati last year kulitokea shida. Na mimi sijakuja hapa kukuanika na sitasema yale tuliongelelea na wewe. Nimesikia pale Facebook ukisema wakati Trizah alikuwa anapitia hali ngumu ama ako na stress, unamtafutia marafiki zake wamuongeleshe. Karangu, hujawahi reach out na mimi kuniambia Trizah ako na shida yote, but yeye tumeishi kuongea na Trizah kutoka kitambo na unajua hivyo.
Kweli.
Ananiambia kunaenda hivi, si kuzuri. Sometimes tunaongea na wewe until I think last year, unajua kuna pahali tulikuja tukakorofana na wewe tukaondokeanwa. Sasa tukakuwa sisi hatuwezi ongea na wewe, tukakasirikiana na tukakuwa sisi mimi na wewe hatuwezi ongea. Though hata kama hatuongei Karangu, mimi siwezi kukutakia mabaya. All I wanted is Trizah to stand on her own feet. Wa mbere he Trizah freedom ya ati no aingĩre social media akorwo akĩ-interact na andũ arĩa angĩ.
Kuna mtu ameandika hivi ati Karangu, ng'ombe zitaendelea tu, kuku same, but same thing called love, respect, honor that was existing before those sweet sweet. Hey, huyu ni Mkikuyu ameandika hii statement. Haisomeki. Amechanganyisha Kikuyu na Kizungu pamoja. Hata hai make sense jamani. Hey, wadau. Hata kama ni kuandika comments, uandike at least comment ambayo tunaweza relate jamani. Hey. Karangu, in simple terms, Trizah wants to leave your second wife. If it is not possible. Wakikuyu, hizi comments mnaandika, muandike venye zinafaa. Free advice to Trizah, your husband has taken time to explain himself. Believe you me, He is one of a kind. Trizah, simply sema ni dry spell inakusumbua. Ulifukuza Karangu emotional, unakuja kufanya nini hapa? Shida ni conjugal tu anataka. What a shame. By the way, hii kesi imekuwa kubwa because of those particular conjugal rights, but kuna mahali ukiona video zenye zina trend saa hii utajiuliza, na hawa wazungu walitokea wapi? Wadau, nimeweza kuona watu wengi hapa wanajaribu kuadvise. Kuadvise Trizah, but mwenye mna advise jueni hakuna kitu anashikanisha, hakuna kitu anaelewa hapa. Jueni mambo ni moto hapa. Wadau, before tuendelee, before tufanye nini? Tuendelee. I think let me take this particular opportunity to tell you like, subscribe and share. Hapa ndipo tu unaweza pata ile udaku yote inafanyika in this particular whole saga. Kutoka tuanzie, hiyo udaku bado inakuanga hapa, haijai kosa. Upende usipende, inakuanga wapi? Hapa. Kisha baadaye takuja kuongea na Trizah. Kuna kitu mimi nataka kusikia kutoka kwake. Wadau, this is it. Alafu nataka bado tujiulize swali lingine. Kwani huyu Trizah yeye ni Mungu mdogo ama ni nini? Alafu tujiulize, ameenda therapy? Ameenda kupimwa akaangaliwa, watu wakatest wakaona, by the way akili yake iko correct, mental health yake iko stable, so ako na haki ya kukaa na watoto. You know the reason that I'm just saying this because mtu ambaye alikuwa anaenda kucommit suicide, alafu mletee pressure ya watoto, akae na watoto, waanzane kuvutana na baby daddy hapa, sio italeta stress ingine, and it may end up to that particular case of Githogoro lady. Wadau, wacha ni wa bring up to speed, maybe naongea hapa about Githogoro lady na hamjui. So there is this particular Githogoro incident yenye iliweza kuhappen like one month ago, yenye mwanamke ambaye alikuwa na stress nyingi kwa ndoa, alikuwa anashinda akiambia bwana watoto ama baba watoto, anamwambia, by the way siko stable, siko stable. Ashai jaribu kucommit suicide mara nyingi sana, alafu ikashindikana. So this particular Githogoro lady usiku moja alikunywa dawa na akapea watoto wake wote, sijui walikuwa watoto wanne, wote wakakufa, plus yeye akakufa. Bwana akitoka kwa kazi sana, anaenda huko kwa keja, anaenda anaangalia mambo iko vipi, anakuta shiba gaga, because sasa hii ni shiba gaga kubwa, ambapo unapata bibi yako na watoto wako wanne wameaga dunia through stress. Kama huyo Githogoro lady angeenda through therapy, maybe hii yote haingefanyika. Here comes another story, an interesting story ambayo mtu anataka kutumia social media sympathy kujigeuzia kila kitu. You know, before ukuwe journalist, before ukuwe blogger, lazima ukuwe binadamu kwanza. Tujali hawa watoto. Nimeona wameanza kuwavurutanisha, wanaweka online sijui nini, sijui, yani imeanza kuwa vita kubwa. Vita kubwa. Na I want to say this. Nimekuwa nikiona Trizah akitumia social media as a weapon to destroy Karangu Muraya. She has been taking that particular advantage. I don't know if it is the devil who is using her. I don't know, because I don't know if the devil exists. I truly don't know. But lazima hata si zote tukuja tujiulize swali. Kati ya Karangu Muraya na this particular lady by the name Trizah, wote ni victims. Kuna mambo fulani ilikuwa inafanyika kati yao, and all of a sudden because pesa imetembea left, right and center, unataka kuniambia this particular lady is mentally stable. Ako mentally stable. Si ni hivyo? Wadau, nataka kukuambia ama kukuonyesha mahali drama ilianzia. Drama haikuanzia hapa hapa, drama ilianzia kitambo. So kuna hii time ambayo Trizah mamake Muraya aliweza kuclaim account yake ama page yake ya Facebook, kuna mtu ameweza kuidelete intentionally.
Na zile mambo walikuwa wanaongelea, sijui ilikuwa monetize, sijui ilikuwa demonetize, sijui kuna mtu alikuwa anajaribu kuichange. Nilisikiza hiyo story yote nikaona ai, hapa hakuna. Hapa hakuna, kuna kitu hapa haieleweki. Page ambayo ilikuwa na 200,000, ilikuwa tu, I think it was, wacha tuite 110 to be precise, but I think it was in 200,000 followers, hiyo page ya Facebook. So page ambayo iko na hao followers wote it disappear from nowhere, na yule mtu alikuwa amecreate hii page ni Esi wawili, na alicreate kutumia simu ya nani? Kutumia simu ya Trizah. Hii account haijaverifyiwa, but Esi now comes into the picture claiming Karangu alituma mtu wake wa IT wakahack account ikawekwa chini. Hapo mimi ndivyo nilianza kuona hai, kuna ma red flags zina blink hivi, kuna ma red flag mahali haziingiani. All of a sudden hujajua, yani hata huku tupatia evidence utuonyeshe hii ndio video, because account ukiona jina ya mtu fulani, mbona ukuje utuletee hearsay ama ucreate ka narrative huko Esi? Kwanza Esi jamani, kama Esi angekuwa na evidence, the real evidence, angetuwekea kwa video, angeweka hiyo screenshot pale TikTok ama aweke Facebook, tungeona this and this and this ndio walikuwa wanajaribu kulogin account ya nani. But ukikuja utuambie jamani, mimi nilikuwa nasikia nasikia nasikia, hizo nasikia hizo ni nonsense. And you know what, a lot of times people believe those particular nonsense ama hizo hearsay sana kuliko the actual thing. Here is another thing. Karangu Muraya naye amekuwa ni kama motivator pale Facebook. Naangalia mambo zingine anaposti huko, anajiambia mtoto wenyewe ako na stress, eh? Boy child ako na stress, what is happening? Nataka kukusomea zile post ambazo aliweza kuwekelea jana, ambazo ziliweza kunifanya nika raise eyebrows, nikaona ai, huyu maybe ni kama hayuko poa vile, ni kama hii kumuattack left, right and center imemharibia mahali. Zinaitwanga motivation speaker. Jana aliweza kuandika hii post: always do things with kindness, compassion and integrity, and you shall be blessed beyond measure. Wadau, mambo ni mengi hii mtaa. Before tuongelee drama, because kuna actual sasa drama, hiyo ndio tunaenda kumalizia nayo, but kuna hii ingine alisema, at some point outgrow that two can play this game mindset. Let them lose by refusing to lose yourself. Good evening guys. Ati at some point outgrow that two can play this game. Only two. Tuondokea hizi nini zao hata hazi make sense. Ni madrama mengi tu huku wakituonyesha. We my guy, sorry for that. Sorry for that wadau. Sikuwa na intention ya kufanya hivyo. And by the way, Trizah anaweza kuangusha ngoma ingine hii Easter weekend. So wadau, twende tumsupport. I am that particular kind of a guy who support each side. Trizah akitoa ngoma, twende tumsupport. Karangu akitoa muziki, twende tumsupport. Wote ni wetu. Tusianze sasa kuvurugana, kuvurugana, kuleteana stress juu ya drama ya watu wawili. Kuna mtu anasema hapa, ukishaiona watu wawili wamenyambiana kwa blanketi moja, wachana na stori zao. Wanaweza tuletea drama nyingi hapa online, lakini at the end of the day wanaenda wanarudi pamoja, wanaanza kufanya mambo ingine hata haieleweki.
Wadau. Si mimi nilisema hivyo. Si mimi. Si mimi. So, kuna hizi video nimekuwa nikiona nani akifanya Trizah, ambazo mi naona kama zinalenga mtu fulani. Ah, goja, kwani imepotea? Goja, goja wadau. Tucheze moja.
Mũreciria atĩ niĩ rĩu mũtũrĩre wa gũbĩki mũtũrĩre rĩu njehereire atĩ anga kĩ anga kĩ. Rĩu niĩ mimi ni ule Njeri sasa, ule Njeri sasa. Mi mambo ya kufake hiyo I can't, I can't.
Trizah amesema hivi ati ameondokea life ya kufake na harudi kwa kina ng'ombe anytime soon. But here is the question. Ulikuwa una fake lini? Ni kilio ulikuwa una fake? Ni ile suicidal thoughts ulikuwa una fake? Because mama hujatuambia ni nini hii ulikuwa una fake. Mbona huja come out very clear utuambie ni nini hii nilikuwa na fake? Tuambie hata sisi tujue. Hata sisi tunataka kujua ni nini hii alikuwa na fake, because hauwezi kuja out of nowhere. Naona hapo Baba Mashu anasema huyu akirudi kwa ng'ombe zitadhani ni vet amekuja kuzieka mikono nyuma. Oh my God. Karangu hange kupeleka kuosha meno kule, angepeleka watu. Okay, so meno yake sijui ati uliachwa juu ya hiyo mdomo yako. Okay, hey, wadau. Simwache nini mingi. Wamboi Favor. Huyu alikuwa amefungiwa haki. Not everything unaleta social media. Ukalila wiwiki. Ukalila wewiki. Hai. Ati I can't ni kama iko kwa damu. Same to husband. I can't talk English. I can't. By the way, hapa Trizah hata wewe unapenda kuchokoza sana.
Ĩni ndĩna thimũ ya tata Njeri tũtihakagwo macũrũ, of course. Facebook.
By the way, kuna watu wanasema tuongee kwa Kiswahili. Okay, mimi I'm just talking in Swahili, English. Naongea kwa lugha ambayo mnaweza elewa. Sasa mwenye kutengeneza video anaitwa Trizah. Trizah hizi statement zake nyingi ni za Kikuyu. Sasa hizo unaweza mforce aje akuja aseme si zilikuwa hivyo jamani. Oh, jamani. Huyu mtoto wenyewe ametoka mbali. Kuna mtu ameandika hapa anayejulikana kama Tabitha Mwangi. Ati naona ni kama unafanyanga tu hivi kufirisha Karangu kiwaru. Endelea tu, siku moja utamkumbuka. Okay, si huwanga anamkumbuka every day. Ama ni mimi sielewi? Ni mimi sielewi? Ni mimi sielewi wadau. Oh, sorry. TikTok ile nini inakuanga huku. It's time to take my kids. Now sitaki drama but naona nasukumwa sana. Hivyo ndivyo Trizah anasema. Anasema anasukumwa sana. But let me tell you, hakuna kusukumwa, anasukumwa because kwa hivyo yeye anashindaga kwa page ya bwanake akiangalia angalia nini imepostiwa. It's time to take my kids. Now sitaki drama. Okay, hutaki drama? Na uliacha hao watoto miezi ngapi imeisha? Huko unajiuliza nani alikuwa anapikia hawa watoto kama si Karo. Obviously ni Karo alikuwa anapikia watoto. Karangu haezi pikia watoto, hata yeye unajua. So hii kukuja kutuambia hivi nyenyenyenye juu watoto walipostiwa online. Na pia kwani ni watoto wako tu walipostiwa? Si ni watoto wake pia? Na kwani hii ni mara yake ya kwanza kupost watoto? Ati aliniacha na wao na si kuongea only 2 months na ushawapeleka, huyo anawaambia wamuite mama. Hizi ni drama.
Peris Ngugi ameongezea hapo akasema, their father said that it is not your first time leaving them behind. Whatever you felt like moving out of the family, you left them willingly. Many of the women, oh my God, ngoja niwekee kwa ile screen kubwa. Kuna venye hii screen ya laptop huanga siwezani kusoma. Wadau, inakuanga tu hivyo. Ama ni change nini position? Ama tuangalie kama ita zoom out. Now, why are you feeling choked? Feeling their dad is doing well, bonding with them out of your presence. Would you rather opt for the kids to be raised by a house help in that house where the father goes to visit them like he did while you was with them? Okay, I don't know, but kuna drama nyingi zinakuja kuunfold huku. Ati if I was Trizah mamake Muraya, I would have sneaked back and sold these cows and chicken. My ex should tell you how I sold his laptop. Kanza Precious. Kuna mtu atajiuliza mbona umefika hapo kwa laptop alafu Mi walai heri uuze kila kitu lakini uniachie laptop yangu, desktop yangu na game PC yangu, alafu simu yangu na kamera yangu tu iache hapo. Hizi zingine chukua zote. Laptop. Yeah. I sold his laptop that he thought would be used to blackmail me and moved on like nothing happened. The moment he learned that it was not there, he stopped bothering me. Actually, I sold it and used proceed to register a company to pay rent. Ai, hiyo sikuelewi. Sipendi kusumbuliwa. By the way, siku zingine watu huwanga wana comment vitu tu, kucomment tu. Kuna mambo zingine hata sitaki kusoma. Kuna vitu umeandika hapa naangalia hivi nasema I'm not for this. Can you talk English? I can't talk.
Thank you. Sawa, muni heart me, munipe hizo heart me. Alikuwa analia huku akasema imeenda. Si mnakumbuka before tukuje tulete Trizah online. Kuna mtu anakumbuka nani alikuwa analia that week, 2 weeks before Trizah akuje? Kwi mundu wariraga sasa kufungia watu comment sasa na wafungia.
Nani alikuwa na yet at I because kumbuki. Mimi ai sijui ni kwe. Nani alikuwa na sielewi.
Kwa nini wache niwacheke? Haya, nikasahau. Huyu mwenye unataja hapa si yeye. Okay, kuna mtu ametaja si huyo wenye mnasema huyo. Okay, huyu Charity, akina Charity na hao wengine ndio wamejua. Before Trizah okete live the alikuwa analia huku online juu ya page. Sisemi nyinyi mnasema kuhusu YouTube, sio okay kuhusu YouTube. Na mwache kutaja huyo mama hapa. Huyo mwingine mnataja huyo.
Kama huongelei kuhusu Facebook, kuhusu YouTube. Facebook hata ikihakiwa inanga shida. You can retrieve it back. Ama ucreate nyingine. Si chenye hutaki kuambia watu. Hakuna mtu alikuwa amehack page ya nani. Hakuna mtu alikuwa amehack page ya Trizah. Haikuwa imehakiwa. Chenye ulikuwa unataka ifanyike ni Trizah akuwe amecreatiwa a backup account nyingine. Hivyo ndivyo ulikuwa unataka na ikuwe na followers. Hivyo ndivyo tu ulikuwa unataka, but huko unataka kuambia by the way wacha tu create, because kama ungeenda ukiwa unaambia watu wacha tu create, watu wangekwambia hii ni biashara huko, wangekwambia mambo mingi. Alafu ili upate ile influence lazima ungefanya hivi, but hutaki kuambiwa ukweli, hutaki kuambiwa ukweli. Tata endelea kudanganya watu, wajinga waliisha, mimi si mmoja wao.
Wa kerĩ
Akĩmĩikia. Karangu gĩkoragwo e hamwe nawe, tondũ onake kwĩ hĩndĩ anyongaga thimũ yake.
Gatege gatige.
Ũrore ngoro yaku nĩ maita maigana wehokeire andũ makĩmĩikia Maĩ-inĩ, ũkĩhokera mũndũ wa kerĩ akĩmĩikia mwaki-inĩ.
Maĩ. Mwaki.
Ona ngoro ĩno yaku ĩbatiĩ gũkorwo ĩ kĩndũ kĩnene mũno angĩkorwo nĩ ĩhonokete maita merĩ, ona korwo magũikia maĩ-inĩ.
After that particular sermon, hapo ndipo uliweza kupata ile poster ambayo ya Trizah, but hii ndio inanionyesha Trizah mamake Muraya is a drama queen. Without doubt. Because all of a sudden ushaanza kuweka post ati ulipigia wazazi na kusema wataishi kwa shida, nikanyamaza. Ukawaleta social media wakiwa wachafu, mliwatoa kwa shamba nikanyamaza. Saa hii tena ni watoto na wale wanasema nataka kurudi, ndio maana naitisha watoi kafagwe. Kafague ni kusema heri nikufe. This is a drama queen. Saa hii unaanza kutuletea incidences ambayo wazazi wako walitolewa kwa shamba ili wapigwe picha. Sasa hiyo sasa wewe uko hapo kutetea wazazi wako aje? Jua kupigwa picha wakiwa wachafu na walikuwa kwa shamba. It is quite understandable. In fact, hii tabia ya watu kusema sijui alikuwa mchawi, sijui Wadau. Wadau. What are you talking about? This is being petty. This is being petty. Karangu naye siku hizi amekuwa motivation speaker everywhere. Naye Tata Esi amekuwa kila pahali ni yeye ana serve chai.
Download the Yeah app and open your account.
Akienda interview bado ni yeye. Hey, yeah.
Nĩ ũndũ wa hau atwarĩte Trizah na harĩa mũkinyĩte na harĩa hangĩ gũthiĩ. Niĩ ndĩramwĩra ona Sky ni yakwa ona nĩ reke njuge yũkĩte kũnjũkĩria, tondũ ndanyitĩtwo nĩ depression yanyonagia ngaragia ũru biũ. Wanjarĩria wega.
Hey. Esi anasema ati kuna siku alikuwa na depression ya kuongelesha watu vibaya. I don't understand that particular statement. Ati alikuwa na depression ya kuongelesha watu vibaya. Sahii huanga anaongelesha watu vizuri. So namaanisha hata sahii hiyo depression haijaisha. Because hey, huanga anapeleka watu mbio. Alafu wadau. Drama as Karangu Muraya destroys Trizah, Caro atalea watoto. Hutawahi waona, shetani usiniletee. Ai, saa ni uongo ba.
Karangu gĩkoragwo e hamwe nawe, tondũ onake kwĩ hĩndĩ anyongaga.
Ngoja.
Tiga kũraga mũndũ ngoro tondũ nĩ waigua e mwaki-inĩ. Menya atĩ mwaki nĩguo ũtheragia indo iria cituĩkaga cia goro. Mũtiranyita? Kĩndũ kĩa goro gĩtheragio na mwaki. Mũndũ ũcio tiga kũmaka nĩwe, no mwaki-inĩ arĩ hanini au.
And by the way, tukiongelea hiyo because that particular part yote ni kama imeongewa na Kikuyu. Wacha tuweze kudiscuss kitu ambayo inaeleweka jamani, inaeleweka na kila mtu hapa. We don't want kukua tribalist ama kuwa tunaongea kwa lugha moja, and we are a media company. That is so bad. So bad. That is being so local. Na sitaki kitu kama hiyo. Wadau, iko hapa hivi. Have you realized that ile relevance ambayo Trizah alikuanga nayo 2 months ago, sahi hana, ashaanza kupoteza hiyo influence, ashaanza kupotea. Alafu just know this, watu wengi ambao waliweza kutoroka Karangu at that particular moment, ambayo walimpotea hapo hadi kwa ile page yake. In fact, ukiangalia page ya Karangu sahi, ile flow ilikuanga nayo kitambo haiko sahi. Karangu angepost, alikuwa anakaa kaa blogger. Akipost kitu inaenda, unaangalia hapo unapata 9000 likes. That is in 1 hour. Hiyo post ikimaliza siku mzima pale Facebook iko na around 43 thousand likes.
Saa hii anapata 1K, ikienda sana 2K, yani imelegea legea hapo, lakini ako na over 1.1 million followers. 1.1 million followers. So kuna mtu anachukua Trizah yani kupiga Karangu, ambao hata saa hii hai make sense. Hai make sense because wacha nikuambia ni kwa nini influence ya huyu dem anajulikana kama Trizah inapotea. Influence yake inapotea because ya kitu moja, kuongelea past yake sana. Ukichochea ka story after ushaona ka influence yako inaenda chini, unarudisha kale ka story, and by the do you know, sijui nini, itafika watu mahali waboeke na wewe, walisema toka hapa, we kwenda huko. Na hapo ndipo ile situation imemfikia saa hii. Saa hii ndio situation ambayo ako. So kuna hii post ambayo Carol Kim aliweza kuandika jana ambayo imeleta msa. Yaani watu ni kama wanasikia kama wanakuna kuno hivi. Ilikuwa inaenda hivi. Carol Kim aliweza kuandika, "Stay close to people who offer kind words. Celebrate small wins with your support, healing journeys. Share their love, radiate positive energy, encourage growth and provide moments of calm. Good afternoon." Ni yeye aliweza kuandika hivi. Sasa pale kwa comment section mambo ikaanza kuwaka. Karangu Muraya akasema, "You are that one person, mister." Karangu akaweza kureply na 865. Ah! This is funny. You know kwa nini nasema hivyo? Because kwa hii video kuna 809 comments, but kwa reaction ya Karangu kuna 865. Yaani reaction ni nyingi. Karangu Muraya volume please. Sasa next Valentine big gift. Please vile inafaa. Keep turning, huh? Preserve the queen of wisdom. By the way, nimeona watu wengi wana support Carol Kim saa hii. By the way, watu ni kama wameanza kufunguka macho. I think so. You know, at times you wonder why, but in the long you understand why. Beauty of the heart is on one layer gift. Carol Kim, you are just that particular beautiful heart that offers peace of mind, soul and heart. Keep soaring high. Keep shining as always. Naona watu wengi pale wameweza kuandika very true and ignore all the noise makers. By the way, watu washaanza ku Charity Warino Celeb. Good afternoon kabibi sister. Nimeona watu wengi wameweza kusupport hapo Karangu. Watu wana enjoy. Sasa wadau, this is now the segment yenye tunaingia sasa na ya udaku udaku. Ndio nataka kuachilia mavitu zingine hapa ambapo wanasema kitaeleweka. Yaani ukisema patachimbika, sisi jua tu patachimbika. Hatukuji kubahatisha. Sisi tunaleta mambo fire fire. Jamani. Kwambia drama ni nyingi, lakini sio kama zile drama tunakuja kukuachilia saa hii. Sasa hivi. Karangu's goat wife Muraya. Hiyo tuachane nayo. Kuna zingine unaangalia unaona na hii iko na hate speech sana. Nasema acha. By the way, kuna huyu mwanadada anaitwa Wanja Nyarari. Ameandika sasa hivi, woi, kumeshikana kabisa. Wanja, you need some help. I need to get Danstan Omari's number to help me get a court order for DNA. That baby was conceived on 14th February 2020. She is my baby. I will not allow the Corinthians man or whatever people call him raise my daughter when I'm alive. By the way, this particular lady by the name Wanja Nyarari, I consider her as a, As a, ni wale wanasemanga ni ma-asshole.
Because vitu zingine kuna ingine unaona ai huyu ni kako na kiodo personal na hii Karangu. Ni kako na kitu personal na Karangu. Hiyo si kutetea mtu, because when you are tetearing someone you should be neutral. Alafu useme hii ni upuzi na hii si upuzi. But hii ya Wanja kuna ka personal beef kako mahali. Naona watu kwa comment section wanaweza kuandika hivi. Those who are asking where was he all this time, hamukusoma story mkaelewa kuwa aidanganya mimba ilitoka. Maybe ilitoka. Those aya, why do ex, especially men, don't let ladies move on? Why did he not ask when Caro was alone? Or he thought she will suffer till life proved otherwise? Jealousy never builds but destroys a lot. Okay. And Wanja is celebrating this threat against her ex-friend. Are Wanja's children with her ex-husband? Where has the man been since the child was born? How do they know that this is Caro's child, if at all? Clearly, it is difficult to have genuinely female friend. Sasa wadau, hey, ushaiona watu ni kama wanataka kuoa ka familia. Mambo ni mengi wadau, tunarudi na Udaku Mob. Stay tuned.
Mtu professional anajua yeye ni malaya, kazi yake ni kuzururisha tu suruali kutoka place moja hadi nyingine. Eh? Anajua kuna boma mbili, huyu mwingine hii side nyingine anazunguka kwa maklabu akifanyiwa waxing, akionyeshwa na dem mwingine venye ataendelea kucheat na kuleta drama nyingi hapa online. Hao wote wote ni wahuni, hakuna mtu innocent kwa kati yao wote wawili. The two turban guys ni criminal. Huyo dem na huyo chali wote ni macriminal. Hakuna venye tunaweza kuja tutetee mmoja wao. Ah, it's not making
Alright, that's it wadau.
Akorwo agĩka maũndũ marĩa mangĩ, tondũ ĩyo I think ona gũikara eika ũguo rĩngĩ ndarĩ nginya na thimũ angĩingĩra nayo social media one ũrĩa kũrathiĩ rĩ, ũndũ ũcio bado no ũrakorwo ũkĩhinyĩrĩria mũtumia waku. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere.
Reke nyambe ngũcokerie ũcio wa mbere.
Ũndũ ũngĩ Karangu.
Reke tũthiĩ ũmwe ũmwe. Tondũ nĩ ũtukũ mũno.
Aya.
Wauga ndĩmũhe freedom. Isn't it? Nĩ ndĩmũimĩte freedom.
Okay, according na the society, maũndũ mangĩ Karangu mũndũ ndabataraga kwĩrwo, mũndũ abataraga kũmona, ithe tiguo?
Tiga society. Ti society esi. Esi. Esi ti society. Ndĩmũimĩte freedom na njĩra ĩrĩkũ ta njĩra?
Aya, ngũkwĩra niĩ ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma, tondũ kwĩragwo mũrata wa mũndũ amwĩraga ma, tũkũhũre na ma nĩgetha mbara ĩno ĩkinye mũico once and for all.
Nĩkĩo ndĩrenda
Wa mbere, Karangu waiga mũtumia aku ndarĩ akwĩra nĩ arenda thimũ, no mũtumia ũcio ũngĩ ndigwĩciria nĩwe wakwĩrire ũmũgũrĩre thimũ.
Nĩwe wanjĩrire.
Nĩwe wakwĩrire. Haya, Karangu he kaũndũ ngũkwĩra, ti atumia othe mahotaga kwĩra mũndũ nĩ ndĩrenda kĩna, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wahikia mũndũ, okay, we rĩrĩa ũramuona ahana ũguo rĩ, nĩ ũraigua wĩ comfortable nake arĩ na thimũ ĩyo enayo.
Atĩrĩrĩ.
Karangu, niĩ ngũkwĩra ma ũmũthĩ.
Ndĩrarĩ
So according to Tata Ese anasema hivi, Karangu alikuwa anafaa ajiambie anunulie bibi yake simu, but bibi yake si alikuwa na simu, na simu ilikuwa ya mawasiliano. Kwani tena ilikuwa simu ya kuingia kwa mtandao wa kijamii? Jamani, kuna mahali tunaenda hivi tunapotea, kuna mahali tunaenda tunapotezwa. Lakini Tata Ese ni nani? Anaendelea ni kama alikuwa amekuja kupiga vita Karangu, jamani. Anamwambia wewe, leo nitakumaliza. Hakuna haja ya ku... Ilikuwa beef kubwa jamani.
Ndarĩ hĩndĩ ĩyo rĩ, eci rĩ. Na thimũ ndĩngĩtuĩka icio.
Ona ti thimũ, ndĩrenda gũkuonia maũndũ marĩa we
Dhimo, dhimo. Sasa hii simu si ndio inatumika saa hii kutusi watu saa hii online? Si ndio inatumika kusema sijui enough is enough? We, jamani.
wataja thĩinĩ wa social media.
Ndĩrenda gũkwaria ta my sister. Thimũ ndĩngĩtuĩka icio tondũ wa rĩrĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo tũraria nginya ũrĩa tũkũgũra pick up rĩ. Korwo nĩ thimũ twagũraga rĩ. Thimũ na pick up nĩkĩ kĩarĩ na goro eci?
Haya, nĩ pick up na tareke ngwĩre Karangu.
Reke ngũrie, reke ngwĩre. Angĩkorwo nyina Mũraya nĩwe ũranjĩra tũgũre pick up rĩ. Kwĩ handũ anjĩrĩte tũgũre thimũ, ndĩmũgũrĩre thimũ ngĩrega.
Karangu, ngwĩre kaũndũ kamwe. Atumia nĩ mendete kũigua nĩ mendetwo ona matako ona mategũkwĩra ũmende.
Na nĩkĩo anjĩra ndĩmũgũrĩre pick up rĩ. Ta mũrie atĩrĩrĩ, ta mũrie
Bada kuna wale watu hawaelewi hii story inaenda wapi. So kuna hii moment Mama Muraya akaambia Karangu, kamwambia by the way, nataka kununua pickup ikuwe ikinisaidia kupeleka majani huko home. Ni yeye tu mwenyewe alisema hivyo, but hakuwahi ambia Karangu hata siku moja, nataka unibaie simu. Because kama angemwambia hivyo na Karangu huanga anafanyia kampuni nyingi za simu kazi, Karangu anaweza kosa? Hawezi kosa. So story nyingine Tata AC ni kama unaenda unazitafuta huko, unazileta hapo, unataka kuleta drama everywhere. Tusikie story nyingine, peleke mbele kiasi. Jamani.
Yake atarudi.
Yeah, atarudi.
Tata AC, the conversation is going very well, but we wanted you to grill him according to what you guys have accused him, but instead muraneana kirira, of which is okay.
Okay.
Ni kama mnapeana mawaidha, so we are digressing. We are
Lauzadi. Hapa hakuna mawaidha wanapeana, ni udaku, yani ni upuzi tu wako nayo.
just being patient just because this is tunajua you are leading us somewhere. So once he comes back, we want to because haijafika wakati wa mawaidha, mnapeana tu mawaidha pale, ageri kiro hii angefanya hii, angefanya hii. Let's focus on the questions that are at hand kwa part ya kwanza. Part ya pili ndio pia tuweze kupata panelists wengine waweze kumuuliza. Tungetaka pia Esther Bauman aweze kujibu swali na aweze kumgrill vile vile, Trizah aweze kupata. Tukienda na huu mtaratara mpangilio, tutakuwa tunaenda salama salmi. Sio ng'ano ici cia kirira na ng'ano nyingĩ. We are digressing. Thank you, very important, but you are doing good.
Okay.
Thank you.
Thank you. Thank you, Your Honor. Thank you so much for giving those directions.
Thank you.
Haha. Korwo we ona angĩkorwo rauga nĩ ndakũbrokire, korwo wanjĩrire, korwo wanjethire tu ũnjĩre mũtumia waku nĩ aranegena tondũ he kĩndũ atarĩ nakĩo, we ta mũrata wake, korwo nĩ wanjĩrire kĩndũ kĩu nĩkĩo tũngĩageririe gũgĩetha handũ ha maũndũ maya mathiĩ to this extent. Nĩguo. No rĩu rĩ, we nĩ wamenyire mahĩtia mathĩna ma bamĩrĩ yakwa ta mũrata, no ndwetĩkĩrire. Ũrĩ gũtukũ oro ũguo rĩ, eci witũ waingĩrire live ũgĩthiĩ kwanĩka mathĩna makwa, na mathĩna marĩa wanĩkire rĩ nĩ merĩ: ndirahe mũtumia wakwa thayũ, nĩguo, na ndiramũgũrĩra thimũ. Harĩ ũndũ ũngĩ?
Okay, nĩngũgũcokeria rĩu. Wa mbere niĩ ona Karangu ũbatiĩ kũnjokeria ngatho tondũ ndaimire gũkũ ngĩthiĩ kũndũ itoĩ niĩ na nĩũĩ ndiũĩ kũrĩa mũikaraga.
Nĩho njerekeire, ndikwendaga gũcokeria ngatho mbere.
Ndirĩ ndakinya kũrĩa mũikaraga. Ambe ũtige Karangu, tũthiĩ o kahora. Niĩ ndiũkĩte online korwo nĩ ndĩrenda korwo Trizah hĩndĩ ĩrĩa anjĩrĩte aingĩre live ere andũ ũrĩa akoretwo akĩhinyĩrĩrĩka nĩguo twaingĩrire, kũngĩarĩ kũũru mũno tondũ nĩ angĩaririe mũno. No ndambire kũmũhoreria tondũ before na niĩ njũkĩte ndaikaraga live haha njeterere gũkĩa ndĩmũtwarĩre thibitarĩ tondũ ndaiguaga wega. Nani amemdrop?
Nafikiri amedropiwa na network. Ni network.
Ni network yake.
Ngoja arudi.
Yeah.
So you can co-parent children because he keeps saying, Trizah, ukorere ciana ciakwa, ukorere ciana ciakwa, nĩ ũndũ wa ciana ciakwa. He never addressed the issue of emotional abuse, emotional neglect. He never addressed.
Endelea.
Kuna watu nakata because mtu wako America na anataka kukesi kaa ako hapa Kenya. Kama wewe ulitoka hapa ukaenda America, enda ukesie huko. Natuambia emotion, what is emotional abuse? Hey, hiyo kizungu imenipita. Chwa chwa chwa. Emotional abuse. Ha, hiyo sijawahi sikia jamani. Hiyo kujeni hata nyinyi muweze kunielimisha jamani. Mimi hakuna kitu kama hiyo mimi naelewa. We wadau, this is it. This is what you have all been waiting for.
Na Muraya ama ni Kiragu waongee.
Asante.
Bwana Kiragu, jibu hiyo swali kama ulipiga simu ikakataa kuchukuliwa tafadhali.
Nilipiga simu, ilikuwa mteja na mimi nilikuwa kazi, na mtoto anahitaji mtu ampelekee vitu shule.
Mhm. Mhm.
Karo alikuwa available.
Mhm.
Nikatuma Karo kama bibi yangu, nikamwambia enda uangalie Muraya.
Mhm. Mhm.
Umeelewa?
Mm.
Na ndio maana nimesema kama kutuma Karo imekuwa makosa,
Mhm.
mimi naomba msamaha.
Mhm.
Sikuwa nafanya hivyo ndio nikuudhishe, nilikuwa tu nafanya hivyo nikijali hali ya mtoto na sikuwa na ubaya.
Mhm. Mhm.
Kama hutaki Karo aende akaangalie mtoto, hata yeye ako na mtoto, tuko na mtoto na yeye
Mhm. Mhm.
anaweza tu concentrate na huyo.
Mhm.
Lakini mimi nilikuwa nasema kuwa watoto ni wamoja,
Mhm. Mhm.
hata wewe saa zingine unaweza jipata uko na huyo mtoto,
Mm. Mgani?
sio mwingine wangu kwa Karo.
Ati naweza jipata niko na yeye kiaje?
Nasema hivi, kama saa hii
Mhm. Mm.
This is the drama yenye mlikuwa mnangojea. Ndio hiyo nimewapatia leo.
ujipate uko na yeye hapa na amekuja kukutembelea ama kutembelea watoto wao wengine,
Mm. Anatembelea nani sasa? Sielewi. Oh, anakuja kujoin watoto wangu.
si ndio nakuuliza hivi, hiyo ni for example, mtoto awe amekuja hapa na wewe uko ama huyuko, si ni
Mhm. Mhm. Mm.
Diana Marua is such a good wife. Diana Marua na venye huanga wana co-parent na Yvette Obura is such an amazing thing. Mwingine ni Jerry wa Muigai. Venye alikuwanga ana co-parent na huyu bibi mwingine mdogo wa Muigai wa Njoroge. Mnakumbukanga? She was doing a fantastic job. Mtu mwingine naangalia ni Ruth wa Mam na ule bibi mwingine na Biti wa Maitha. Venye walikuwanga wana co-parent is such a wonderful fantastic job. I love that. Gatonye wa Mbugua Men, venye huanga unapeleka watoto wako kwa bibi wako wa kwanza alafu anarudi kwa bibi wako wa pili is such a fantastic thing. Here comes another dramatic queen ambaye anasema wakae kwa nani? Huyu hata anaweza wapatia sumu jamani. Unasikia venye hey, jamani. Alafu kuna mtu atakuja ananiambia it's being real. Hey, being real. Huh? Na mauchungu hii yote.
kweli?
Mm. Mm.
Tunaweza piga mtoto? Hapana, nijibu tu.
Aki Baba Muraya. Wah, oh my God. Okay. Mhm.
Yeah, anyway, wacha tuongee mambo yetu sasa, tuachane na mambo ya mtoto. Si ni kweli?
Sasa mimi kuna kitu tu ningetaka kukuomba na cause kuna zile mambo nimepitia and I know nimepitia a very painful.
That's true.
Eh? Stories unanisikia?
Nasikia.
Kuna mambo mangumu, nataka kusema hivi, kuna mambo mangumu sana nimepitia.
Naam.
Na kwa Kikuyu huwa tunasema nyumba iyo ni murari ti muroki. Ara huko si mwenye amekuja asubuhi.
Wadau, hii story ni kubwa. Hii story ni kubwa, ni kama venye hatuko nimeitarajia ikuwa hivi.
Kitu nilikuwa nataka kusema juu unajua wewe mambo ya social media ulikuwa umenikataza kitambo, nikinunua simu unaninyang'anya. Hiyo mambo nimeona una hepa hepa hivi eh?
Sasa hebu niambie makosa
Unaninyang'anya
Wait a minute. Ati akinunua simu ananyang'anywa. Naye si alikuwa anatuambia aje? Nani hajai nunuliwa simu? So, hai. Tatunyamaze tu juu eh. Nani ameadmit Alikuanga na ananunua simu ananyang'anywa. So wadau,
Simu nakaa nayo and you know that simu yenye nilikuwa natumia nilikuwa nimebaiwa na mama mwingine hapa, sitamtaja, na unajua hiyo ni ukweli. Sasa ile kitu mimi iliniudhi mwenye amekuja juzi, unampea mamlaka, unaenda kwa kampuni fulani hivi, unapewa gift ya simu iPhone. Eh? Unapelekea huyo msichana, huyo bibi yako, lacha nimuite bibi yako juu ni bibi yako, unapelekea huyo bibi yako and you know that mimi ya unajua tu ya kwamba mimi simu sikuwa nayo na sikuwa na simu mzuri.
Mama Muraya.
Umsikize. Karangu, msikize, wacha aongee kidogo, wacha aendelee kidogo, aongee.
Mama Muraya. Oh, okay.
Just listen, listen to her please.
Umeninyima mamlaka, yani unanieka tu. Nimeona unaonyesha watu mpaka mang'ombe and you know that mama baba Muraya, hizo ng'ombe mbili ni zangu, kununua na pesa zangu, ukafanya watu waseme
kununua na pesa zake. Kununua na pesa zake. Eh? Turudie tena, amenunua na pesa za nani? Zake. Because ako empowered. Kuna kazi huanga anafanya. Eh? Wadau, mambo ambayo iko hii dunia ni mingi sana.
ni kuna nana nete lakini unajua mimi pesa yangu situmiangi hivi hivi, huwa naweka pesa yangu, huwa na save, ukapata nimenunua ng'ombe mbili za kike. Ni ukweli?
Mama Muraya.
I want to explain this because mi nimeweza kuelewa. Tunaweza joke na hiyo part ya kusema pesa yake. Okay, pesa yake ni ile pesa huanga anapatiwa na Karangu ikiwa pesa ya matumizi ya mwanamke. Sijui kama mnaelewa, kuna ile hey, enda ujifurahishe na hii kado, unatumiwa ka 250, saa zingine unarushiwa ka 500, and I'm talking about big amounts of money. 50,000 Kenya shillings, 500K, half a mic unapatiwa, alafu unasema hey, jamani, kama sio pesa mimi sitaki. Wadau, mambo ni mengi kuliko venye ndafikiria. That's it wadau, I think tunaweza conclude hii matter hapa.
Ni ukweli?
Mama Muraya, tathikĩrĩria. Hebu nikuulize.
Jibu swali, jibu swali bwana Karangu Muraya, jibu swali.
Nataka nimuulize. Hapana, najibu.
Huwezi jibu kwa jibu.
Haya.
Jibu swali.
Ndugu yangu sikia hapa.
Naam.
Hata kwa hiyo live nimesema nilipata Mama Muraya ameongeza ng'ombe mbili. Umesikia hiyo?
Ah, okay.
Kwa Muraya si kulikuwa na ng'ombe zingine? Ongea ukweli, kulikuwa na ng'ombe?
Zikakufa, si ndio? Zingine tukauza hasara juu ya kuanguka, si ndio?
Na nikapata umeongeza ng'ombe mbili, si ni ukweli?
Ukapata ulipata ukiwa umetoka wapi? Si ulikuwa umeshahama, si hiyo ni ukweli?
Ya. Ati?
Ndio nasema ndio upate nimenunua ng'ombe mbili
Eh.
ni ile ulikuwa umehama kitambo, ukapata sasa wewe ni sha group, si ndio?
Oh, okay, yeah.
So alikuwa amehama kutoka kwa nyumba, amekimbia kwa nyumba, akapata huo ushaendelea.
Na mimi nikasema
Alikuwa ameshahama kitambo kitambo, na anajua simuwekelei, inaongea ukweli, si ndio Baba Muraya?
nilihama, lakini nilikuwa nasimamia kila kitu, si ni ukweli?
Makosha. Ukakimbia nyumba
Alikuwa amehama akaenda kwake. Hiyo wanga inanifurahisha. Nilikuwa nimetoka kwangu nikaenda kwangu. Jamani, kiburi Pro Max.
yako. Endelea. Huyu mama ni kama anaongea ukweli. Endelea na mama nini?
Ni kama anaongea ukweli ili upatiwe udaku.
Ongea ukweli, na ndio maana nakwambia amesema nilikuwa nimehama
Naam.
kwangu, na nilihama kwangu nikaenda kwangu, na mimi
Ulihama kwangu ukaenda kwangu. Okay.
nikakuja tukaongea na yeye na nikapata huo wakati.
That's it wadau, ngoja tuikatize hapo because kuanzia hapo kuna hiyo episode tulikuwa imewadropia juzi, ilikuwa imeanzia huko, lakini the first 27 minutes hatujawahi analyze.
Ni ile part tulikata tukaweka kwa archive. Wadau, jina langu ni Anthony Jenga na hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So wewe make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Wadau, si kesho pia ni siku, situonane. Bye bye.